Na tumebaki na siku kidogo sana kwa ajili ya kuruka mwaka, lakini nashukuru Mungu kwa wale ambao tumekuwa pamoja nao kanisani na wale ambao pia hatukuwa pamoja nao kanisani.
Tulia kwa Yesu.
Kuna ujumbe ambao Mungu amenipa leo, na nashukuru sana tuko pamoja na mchungaji mwenzangu ambaye tumekuwa pia tukizungumza naye, na najua kwamba nimetaka nishirikishe kanisa pamoja katika huu mjadala ambao tunazungumza nao, ili uweze kuelewa ya kwamba ni nini ambacho kinaendelea katika maisha ya mtu, kwa sababu tazama, tumepakisha siku kidogo sana, lakini tumekuwa tukijiuliza ni mambo gani ambayo yanaendelea katika maisha yetu. Lakini Roho wa Mungu ametusaidia wakati tumekuwa katika ibada, Roho wa Mungu akatusaidia kuzungumza juu ya roho wa kijijini ama ujumbe ulikuwa unaitwa My Village, My Village.
Yeah.
Ujumbe ni roho wa kijijini. So roho ya nyumbani.
Yani roho ya kinyumbani. Yeah.
So unaona ndugu mchungaji Pastor Jeff, hii roho ya nyumbani, watu wengi hawaelewi.
Yes.
Sijui wewe unaiona namna gani?
Yeah. Watu wengi hawajafahamu kile kinakula maisha kinaanzia wapi, na ndio maana mara mingi watu wengi hawajajua kama kuna pia madhabahu ama kuna ile ufalme kule penye wametoka ama kule wamezaliwa. So inafika mahali unapata watu wengi wanapoenda katika mijini wanasema kule mijini kuna matatizo, lakini hawaelewi kwamba kuna roho ya nyumbani.
Kwa sababu nyumbani ndio mahali penye umezaliwa.
Yes.
Tuseme ni kama sasa hiyo ndio foundation yako, chimbuko lako nyumbani, kijijini kwenu.
Yes, nyumbani. Yeah.
Sasa hapo ndio mahali penye umetoka.
Sasa hapo ndo kuna maagano ilianzia
Wakati umezaliwa kitovu chako kilizikwa.
hapo. Na sasa hii inamaanisha kwamba wakati ambapo haujapata ufunuo katika maisha yako, kwa sababu ya habari njema, bila maandiko yanasema, kunawezekana pia maisha yako ikiendelea kuharibika. Maana wakati unapigana vita, wakati katika hali ya mijini, unakosa kufahamu ya kwamba kule penye ulizaliwa, huko ndiko maisha yako ilianza kuharibika. Na hii inamaanisha kwamba wakati unaanza kumwomba Mungu, lazima ukuwe na ufunuo. Maana bila ufunuo hauwezi elewa kile kinakamata maisha yako.
Lazima kwanza, jambo la kwanza lazima uwe na ufunuo.
Yes, ufunuo.
Huwezi pigana vita bila kuelewa.
Yeah.
Kuna mstari ambao ulikuwa ambao ulizungumzia mahali fulani kuhusu Yona. Yona wakati alikuwa ametumwa kwenda, ilikuwa aende Tarshishi ama aende Ninawi?
Yes. Nafikiri.
Yona ilikuwa aende Ninawi, lakini badala yake akaenda Tarshishi.
I cannot. Yes, yes.
Sasa ni katika, nadhani katika Jonah chapter number 2. Jonah chapter number 2.
Yeah.
Hebu isoma kidogo tuone.
Jonah.
Jonah chapter number 2, nadhani verse nadhani kuanzia, hebu angalia tuone. Jonah chapter number, Jonah, yes, Jonah chapter number 2.
Jonah, Jonah.
Hebu angalia tuone inasema namna gani hapo mahali.
Inasema kwamba Yona chapter 2 verse 1. Ndipo Yona akamwomba Bwana Mungu wake katika tumbo la yule samaki.
Okay, nadhani sasa hapo rudi chapter number 1.
Ni Jonah chapter 1.
Chapter number 1.
Jonah chapter 1.
Jonah chapter 1 ndio hiyo.
Inasema kwamba neno la Bwana likamujia Yona. Bwana akamwitai kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu.
Nadhani hebu kuja mstari wa 4. Mstari wa 4, mstari wa 4.
Mstari wa 4.
Mpendwa, nataka usikize sana, kuna kitu ambacho Roho wa Mungu anazungumza mahali hapa, na natumai itakusaidia sana katika kipindi hiki cha kuruka huu mwaka, kwa sababu kuna mambo ambayo natamani uyapate vizuri sana, itakuja kukusaidia.
Yeah.
Hebu soma Jonah chapter number 1 anzia mstari wa 4.
Yes. Inasema kwamba lakini Bwana alituma upepo mkuu bahari, ikawa tufani kubwa baharini hata makerubi, ikawa karibu na
Yes. Na kuvunjika. Sasa hiyo mstari wa 5.
kuvunjika. Basi wale mabaharia wakaogopa, kila mtu akamwomba Mungu wake, nao wakatupa baharini
Shehena walizokuwa nazo.
shehena iliyokuwa makaribuni, ili kupunguza uzito wake.
Lakini Yona alikuwa ameshuka hata pande za ndani, na makerubi akajilaza akapata usingizi.
Mhm.
Kwanza akajilaza akapata usingizi.
Ehe.
Hii inamaanisha kwamba safari yake aligeuza baada ya kuelekea na safari.
Badala ya kwenda Ninawi akaanza kwenda Tarshishi.
Yes, yes,
Mstari wa 6 inasema hivi. Akuja hapa katika mstari wa 6. Mstari wa 6 inasema hivi. Basi nahodha akamwendea akamwambia, una nini ewe ulalaye usingizi?
yes, yes.
Una nini? Angalia hiyo kitu. Uko na nini? Kuna nini? Wewe unayefanya nini?
Unayelala.
Unayelala usingizi. Kwa sababu kuna kitu ambacho kinaendelea katika maisha yako, kuna kitu kinaendelea ambacho watu hawalali.
Yes.
Watu hawalali kulingana na hali ambayo inaendelea katika jamii.
Lakini unalala. Yeah.
Kuna uwezekano, kuna mambo yanaweza kuwa inaendelea katika jamii, watu hawalali, lakini kuna mtu analala, haelewi nini kinaendelea.
Analala. Yes.
Labda huenda you are the cause but you are sleeping, ambapo watu wanahangaika kujua kwamba nini kinaendelea.
Yeah.
Unajua Jeff, kunaweza kuwa na katika familia kuna mikosi zinaendelea katika nyumba, kuna mikosi zinaendelea katika boma, lakini kuna mtu ambaye Mungu amemuinua, yeye ndiye atakuwa suluhisho ya hiyo kitu, isipokuwa haelewi, yeye analala.
Yeah. Yes. Amelala. Yes.
Now hapa mahali Jona anafanya nini?
Analala.
Analala.
Yeah.
Hawa jamaa wanahangaika. Imagine kama Jona hangekuwa analala, mpaka mizigo zao hawangetupa, hawangepoteza mali.
Yeah. Yes.
Kuna familia mingi zimepoteza mali kwa sababu ya mkosi ambao umesababishwa na mtu mmoja, ambao labda ungekuwa cancelled na mtu mmoja.
Na mtu mmoja. Yeah. Yes.
Kuna mtu tu alitamka neno juu ya maisha yako, juu ya maisha ya mtu, ndio unapata magonjwa yanaendelea kila wakati.
Yes. Yeah. Yes.
Mtu anagonjeka, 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 lakini sasa hakuna mtu ambaye ana uwezo wa kujua ni nini kinaendelea. Watu wamelala, wamelala, hawaelewi magonjwa yanatoka wapi.
Watu wamelala. Yeah. Yeah.
That's why kuna mtu nilikuwa jana nilikiongea na mpendwa fulani akaniambia, Apostle, wakati 2022 ilianza tuliomba tukaambia Mungu huu ndio mwaka wangu.
It is true.
Lakini kufika 2023 pia tuliambia Mungu huu ni mwaka wangu. Lakini haikufanya nini? Haikubadilika.
Haikubadilika.
Kila kitu ilikuwa namna hivi.
Yes.
Akasema, Apostle, ninashuku hata hii 2024 yenye tunaingia ndani
Bado kuna shida. Bado kuna shida.
bado kuna shida. Ni nini kinafanyikana?
Bado kuna shida.
Kuna mtu analala. Sasa unaona kama hapo mahali sasa ukimaliza anasema kwamba kuna mtu kwamba walikuwa wanafanya nini? Walikuwa wanalala.
Yes.
Sasa tulikuwa tumeanzia ilikuwa 7 ama 6.
Ilikuwa 6.
Alafu anasema hivi, wewe ulalaye usingizi. Anasema hivi, amuka ukamuombe Mungu wako, labda Mungu huyo atatukumbuka tusipotee. Alafu anafuata anasema hivi, wakasema, lakini baadaye unapata kwamba mstari wa 8 anasema kwamba ndipo wakamwambia, tafadhali utuambie wewe ambaye mabaya. Kuna mahali natafuta mahali penye walipiga kura. Hapo ndio mahali pana ndio mahali penye natafuta. Kuna mahali ambapo
Namba 7. Wakasemezana kila mtu na mwenzake, haya na tupige kura.
Haya. Ehe, hapo.
Na tupige kura.
Tufanye tupige, kwa sababu sasa wametafuta tafuta wameshindwa.
Yeah. Yeah, tupige kura.
Mpaka sasa wenye walikuwa wanalala wameamshwa.
Tupige kura.
Tupige kura.
Yeah. Hii inamaanisha kwamba wakati mambo inakuwa magumu, lazima uchukue hatua ya kujua kwamba yametoka wapi.
Kupiga kura.
Lazima upige kura, maana kama utapiga kura hauwezi ukapata solution. Na hii inamaanisha kwamba unaweza kuwa katika jamii ya watu walikuwa na roho ya kutokumjua Mungu, lakini wewe unatafuta kujua Mungu, lakini ile roho inakuzuia usimjue Mungu. Lazima upige kura ujue kwamba hili jambo linafanyika limetokana na nani, ama ni msingi gani ambao uliweza kupatikana katika jamii ya kwetu.
Yes. Na hapo pia hapo kuna Jeff kuna kitu ambacho umenikumbusha. Unapata kwamba mara mingi unapata kwamba mtu anasema kwamba anataka kuvunja madhabahu, anataka kufanya nini, anataka kufanya nini.
Yeah.
Unajua usipopiga kura hautajua ni madhabahu gani ambayo unahitaji kuvunja.
Hautaelewa. Yeah.
Sasa utang'ang'ana. Kuna siku moja nikakuwa mahali mtu akaniambia, wakati nilianza kuomba na yeye nikasikia Roho wa Mungu akanifunulia kuhusu madhabahu ambayo alikuwa kwao.
Yes.
Lakini nikamwambia haya madhabahu unahitaji kuvunja. Akaniambia, Apostle, lakini tayari nimevunja madhabahu mara 3 kwa makanisa, kwa pastor fulani, mwingine nilivunja, mwingine alikuwa kwa redio akasema nitume, nikatuma pesa kuvunja madhabahu.
Tuma. Yes. Yeah.
Mwingine akakuwa kwa TV, nikatuma pesa, nikatuma shilingi 600.
Yeah.
Kwanza alisema kwamba alituma shilingi 120, wakamwambia kulingana na venye ametuma shilingi 120, Roho wa Mungu anasema kwamba pesa zake hiyo haitoshi madhabahu yenye ako nayo, atume 600.
Yeah.
Akatuma 600, akamwambia kesho ndaenda mlimani kuomba, nitakuambia itakuwa namna gani. Kesho yake akampigia simu akamwambia kwamba Roho wa Mungu anasema kwamba tuma 10,000 kwa sababu ya hayo madhabahu.
Yeah. Yeah.
Akatuma hiyo pesa, bado haikuvunjika. Kwa sababu gani?
Yes.
Alikutana na mtu ambaye si wa Mungu, ijapokuwa anakuja katika sura ya mtu wa Mungu.
Ya Mungu. Yeah.
Sasa hata madhabahu alikuwa anavunja, hajapiga kura.
Kujua.
Kupiga kura ni kutaka kujua ni madhabahu gani ambayo unayapiga, ambayo unapigana nayo.
Yeah. Yeah.
Uyajue ili upige nini, uyavunje kama umejua. That is why Jonah, hawa watu walipiga kura. Walipopiga kura wakaelewa, kumbe chenye kinatukula si katikati yetu. Hata hizi vitu tumetupa, tumepoteza bure.
Ni huyu. Yeah.
Laiti tungekuja direct kwa huyu mtu mwenye alikuwa analala, yeye ndiye alikuwa na shida.
Yeah. Yeah.
Lakini kumbuka tunazungumzia juu ya kijijini kwetu. Sasa unajua Jeff, unapoangalia maisha ya mtu, kuna wakati nilikuwa nikizungumza na nikwambia kwamba nikikuuliza saa hizi uanze kunieleza wewe ulitoka wapi.
Kule nyumbani sasa. Yeah.
Unajua, unapoanza kueleza kila mtu dunia mzima, hakuna ati mtu mwingine, kila mtu dunia mzima akianza kueleza alitoka wapi. Leo hii ukimchukua mwambia kwamba nataka unipeleke kwenu, nataka kuona watu wa kwenu, hata kuonyesha watu wa kwao wote.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu gani? Atakuambia huyu ni babangu na huyu ni mamangu.
Yeah.
Alafu baadaye atakuambia kwamba huyu ni nyanyangu na huyu ni babu yangu.
Yeah.
Alafu baadaye atakuja kuambia na ile kaburi unaiona ni ya babu ya babangu,
Kumaanisha hayuko sasa.
yeye hayuko.
Aliondoka lakini sauti yake bado iko.
Sasa yes, sasa inamaanisha kwamba wewe, your foundation, chimbuko lako, mahali penye umetoka wewe haujatokea hapo.
Chimbuko lako ni kwa kaburi.
Yes, tunaona baba yako, tunaweza ona babu yako, lakini bado tukikufuata tunaishia kaburini.
Yes.
Na wewe umetokea wapi?
Kaburini.
Wewe umetokea kaburini.
Yeah.
Kwa hivyo ina maana kwamba kila mtu ametokea kaburini.
Kaburini. Yeah.
Na ukisikia neno kaburi, ina maana kwamba ni mahali ambapo mtu aliye mahali pale haongei, mtu aliye mahali pale hatembei, mtu aliye mahali pale hatafakari, hana uwezo wowote.
Yeah. Na hana chochote. Yeah.
Lakini hilo ndilo chimbuko lako.
Yeah.
Sasa ina maana kwamba tukitaka kujua tunakuja kaburini. Kule kaburini ndio wewe umetoka.
Yes.
Kwa hivyo wewe mizizi zako ziko kaburini.
Yeah.
Ili ujue mti ya kwamba huu mti ni mzuri, ukiona matawi yanametameta ni mazuri, jua mizizi zake mahali zimetokea ni mahali zimetapata mahali kuna maji, zina rutuba.
Yeah. Yeah. Ni mbali. Yes.
Lakini nini kinafanya wewe nje hauwezi ng'ara?
Yeah.
Nini kinafanya nje hauwezi faulu?
Mm-hmm.
Ni kwa sababu mizizi zako zimetokea kaburini.
Ziko kaburini.
Sasa hauwezi faulu kile ambacho unakitafuta. Angalia katika Luka mstari wa Luka 15, Luka 2.
Luka 2.
Luka 2, angalia uone kwamba inasema namna gani mahali pale. Luka 2.
Luka 2 kuanzia kwenyewe.
Yes. Yes, anzia kwenyewe.
Maandiko yanasema kwamba na siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu.
Yes. Siku ile ni siku gani?
Ni kama ya wakati tu. Ni kama ya wakati ambao ulizaliwa.
Kwa sababu siku ambazo utakapoendelea na Biblia nakwambia kwamba siku hizo, hebu soma, endelea uone, endelea uone. Nisijiwekee maneno mwenyewe.
Orodha hii ndio ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwa liwali wa Sham.
Endelea.
Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu mjini kwao.
Kila mtu anaenda kijijini kwake.
Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehemu, kwa kuwa yeye ni wa
Wambaria.
bahari na jamaa ya Daudi.
Ehe.
Lakini kuna kitu pale alikwambia kwamba katika hiyo hali yote kile kilitendeka mahali pale ni kwamba alienda na Mariamu ambaye ni mama ya Yesu Kristo, kwa sababu yeye alikuwa akiwa na mimba.
Aha. Aha. Yes.
Kwa hivyo hiyo ndio wakati ambapo Mariamu anaondoka na Yusufu. Ina maana kwamba kuna kitu gani ambacho kiko mahali pale? Ina maana kwamba mahali pale kuna mtu ambaye ilikuwa wakati wa Krismasi, alikuwa anaelekea wakati wa Krismasi, kwa sababu walipoondoka kwenda mashambani, hapo ndipo walipata kwamba wakitoka wakirudi, unapata kwamba mama wa Yesu anapata ujauzito, amepata utungu wa kufanya nini?
Yes. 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 Yeah. Yes.
Wa kuzaa mtoto. Kwa hivyo ina maana kwamba ilikuwa ni wakati kama huu.
Mtoto ya.
Ndio sababu nimekuwa nikiangalia kwa nini watu saizi wanaenda ushago wengi.
Yeah.
Kumbe wakati kama huu ulikuwa ni wakati wa watu walifanya nini? Walienda nyumbani kwenda kuandikishwa katika chimbuko lao, mahali walitoka, wanarudi mahali walitoka katika udhaifu wao katika madhabahu yao.
Yeah. Majina. Yeah. Kule madhabahu. Na hiyo madhabahu ndio mara mingi watu wanaivunja kwa kutokuelewa maandiko.
Sasa hao walienda namna hivyo kuenda kuandika, kwa sababu kule ndio mahali penye wanakuelewa.
Yes.
Unajua Jeff, ukiwa mahali hapa saa hizi ukiniuliza mimi kukuelewa wewe sikujui vizuri sana.
Ni ngumu sana.
Unaweza nipata saa hizi niko na alama fulani katika mwili wangu, lakini ukienda nyumbani kuuliza utapata kuna jamaa mmoja ambaye ni rika yangu atakwambia hapana, unaona huyo Sami, hii alama mnaiona hii, tulikuwa tunaogelea tukaanguka kwa maji, akapata kumiti kule kukamkwaruza.
Yeah. Yeah. Nikamdunga. Yes.
Yaani wananijua vizuri sana kushinda venye watu wengine wananijua.
Yeah.
Kijijini ndio mahali penye wewe unajulikana. Kijijini wanakuelewa udhaifu wako wote, wanajua mahali kuna nguvu zako.
Yeah.
Hapo ndio mlikuwa mnapimana miereka. Wanajua kwamba huyu jamaa mkienda katika miereka utamshinda, lakini katika mawe hautamshinda.
Yeah.
Sasa hapo ndio mahali penye unajua. Unaweza enda kijijini chief saizi, ukifika kule upata kwamba kuna mtu anakuangalia na kuuliza, ndio umerudi, ndio umerudi leo? Ati yeye nimerudi.
Maana
He, umeng'ara. Akisema umeng'ara si anamaanisha umeng'ara.
umeisha.
Anamaanisha wewe sasa umekwisha. Si umekuja, sasa umekwisha.
Umeisha. Umeisha. Maana umerudi kwa madhabahu.
Sasa umerudi kwa madhabahu. Wewe unadhani kwamba wanakufurahia.
Na kumbe ni madhabahu.
Karibu sana pastor. Hapa tunaendelea na ujumbe.
Na hii inamaanisha kwamba mambo mengi ambayo inafanya watu wasiweze kuinuka ama kubarikiwa ama Mungu kuweza kuwapeleka katika maisha mazuri ni kwa sababu ya kwamba kule penye walitokezea katika hiyo madhabahu.
Yes. Mhm. Ehe. Ehe. Eh. Eh.
Madhabahu inamaanisha ya kwamba uko connection na ile roho ambayo usiyoitambua vizuri, maana hakuna mtu aliyekuambia, lakini umejipata katika hiyo madhabahu.
Wewe hauijui. Eh.
Na ndio maana mara mingi utajipata katika mjini unasema kwamba ninaenda kuvunja madhabahu.
Mm.
Unajua madhabahu tu ya baba yako peke yake, lakini haujui kizazi kile ambao ulizaliwa ndani.
Eh. Eh.
Kwa hivyo wewe unakaa kama mauti.
Mhm.
Kwa hivyo unahitaji kupata mtu wa kuweza kufungua maisha yako kupitia kwa dhabihu ambayo inayokubalika.
Mhm. Mhm.
Maana sio kila dhabihu inakubalika.
Mhm.
Maana kuna levels ya kuvunja madhabahu, na pia kuna sadaka ya kuweza kushukuru Mungu, na pia kuna sadaka ya hiari.
Mhm. Ehe. Ehe.
Sasa inakuwa ni gumu sana, unaambiwa ni masaa kuvunja madhabahu na ujua na ujui.
Na haujui. Mm.
Hii inamaanisha kwamba shilingi
Yani unapigana na madhabahu ya kwenu ya kijijini. Unajua madhabahu ya kijijini tofauti na mjini.
yeah,
Madhabahu ya kijijini ni yale wewe umezaliwa yakiwa pale.
na inakujua.
Inakujua wewe hauijui. Unaona kama Daudi anasema hivi, nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu unatoka wapi?
Yeah. Yeah. Yes.
Neno mlima mahali hapa, Pastor Jeff, haimaanishi, inamaanisha neno mlima, ukisikia kwamba watu wanaenda mlimani ni kuenda labda katika mfungo.
Yeah. Yeah. Yes.
Ina maana ni mahali pa kumtafuta Mungu.
Yes.
Kwa hivyo ukisikia kwenda katika mlima, pia katika waganga na wachawi nao wana milima.
Yes. Yes. Yes.
So Daudi anaposema nitazame mlima, hakuna mtu ambaye saizi kwa mfano kutoka hapa reserve, hapa kijijini, hapa mjini, useme unaenda reserve, hakuna mtu anamsikiza akisema kwamba nilitoka hapa kama hakuna mlima na leo nimepata mlima. Hapana.
Yes.
Kitu ambacho unaweza kipata tu ni kwamba na hii mlima siku hizi kumbe imepunguka. Ina maana kwamba ulizaliwa ukaipata, lakini mlima haiwezi kupata wewe.
Yes.
Daudi anaposema kwamba atainua macho yangu nitazame mlima, anamaanisha kwamba nitazame mahali ambapo wazazi wangu walikuwa wakitazama, mahali ambapo babu zangu walikuwa wakitazama.
Yes. Yaani ni madhabahu ingine.
Ni madhabahu ambayo ilikuweko miaka na miaka.
Yes, na
Udhaifu ambao watu walikuwa wanapitia, walitegemea hayo madhabahu, lakini hayakuwasaidia.
haikuwasaidia.
Ndiposa Daudi anasema kwamba baada ya kutazama akasema, nimetazama juu ya milima lakini maisha yangu haibadiliki.
Yeah.
Nimetazama juu ya milima lakini siwezi pata mtoto.
Yes.
Nimetazama juu ya milima siwezi pata kibarua.
Yes.
Nimetazama juu ya milima lakini siwezi jenga, kwa sababu hata wazazi wangu hawakujenga, kwa sababu hata kwetu hatukufanikiwa katika mambo fulani, lakini tulikuwa tukitazama katika milima.
Yes. Yeah. Yeah. Yes.
Ndiposa akasema nahitaji kugeuza macho yangu sasa nitazame katika Bwana.
Bwana. Na jambo la kugeuza macho si jambo rahisi. Maana hata kuna watu wameingia katika dini lakini bado hawajageuza macho.
Bado anatazama milima.
Bado anaangalia milima. Maana kuna vitu ambaye walizaliwa kama vinaendelea. Na hivyo hata akienda mahali lazima aende akaweze kuviendelesha.
Na hata leo hata sasa hivi ni watu wengi wameenda mashambani kwa sababu ya Christmas.
Yeah.
Wameenda kuendeleza.
Yani
Utaona baada ya kurudi, watu wakirudi kanisani, utaona deliverance yenye itakuwa kubwa.
na
Kwa sababu walirudi kuendeleza, walirudi kutoa matambiko, walirudi kukumbusha niko.
madhabahu. Yeah. Yeah.
Kwa sababu mahali pale majina zao zimeandikwa.
Zimeandikwa
Yusufu alienda ili kuandikwa jina lake. Unajua Jeff, unaweza pata kwamba kuna mtu katika ile madhabahu, kwa sababu jina lako liliandikwa, hapo ndio wanasimamanga, alafu wanakuita, wanakuambia yes, yes, saulika, alafu wakitaka kukuongelesha wanaenda pale.
na haiwezi sahaulika. Haiwezi sahaulika. Yes.
Kuna kitambo tulikuwa watoto wadogo, nilikuwa naona, na unajua mambo ambayo yalikuwa yanatokea kitambo, hayo mambo yalikuwa kama mzaha, lakini yalikuwa ya ukweli.
Yeah. Yeah.
Mtu alikuwa anaweza enda mjini kama hayuko, amekaa sana, unapata kwamba wakimtaka wanaenda katika mtungi wa maji, alafu wanakuita jina, Jeff, tunakuita rudi, sisi watu wa nyumbani kwenu tunakutaka, rudi katika kijijini.
Uh-huh. Uh-huh. Yes. Yes. Na unarudi. Yeah. Yeah. Yeah.
Alafu saa zingine kuna kamzee kamoja kanaangalia mtoto wake, watoto wake wanang'ang'ana na vibarua, wanalima, wanakata miwa, wanachimba mitaro, wanachimba mashimo.
Yes. Yeah.
Alafu anasema kwamba kwani mtoto wa fulani ndiye atakaanga tu hapa akikaa na gari, anakuja na gari, anakuja na maana gani?
Yeah.
Kanaanza kukuita, kanakuambia kuja uungane pamoja na wenzako, mwende mlime visima pamoja nao, mwende mpalilie miogoza watu pamoja nao.
Haiwezekani. Yes. Yeah. Yeah. Hiyo ni madhabahu.
Wanakuita.
Hiyo ni madhabahu.
Alafu unashtukia tu uko mjini, unashtukia unafanya namna gani?
Yeah.
Karibu sana kijana. Unashtukia unaambia mwenzako, Apostle, mimi naona nataka niende nyumbani.
Kuenda kufanya mambo nyumbani.
Nataka niende nyumbani, naona mjini sitaki tena kukaa.
Yeah.
Wewe unadhani kwamba ni roho wa Mungu anakuongelesha, kumbe si roho wa Mungu anakuongelesha, ni kuitwa.
Yeah. It is true.
Umeitwa.
Yeah.
Umeitwa urudi nyumbani, uende katika madhabahu, utumikie miungu za nyumbani kwenu, uteseke jinsi watu wa nyumbani wanavyoteseka, uhangaike jinsi wanavyohangaika.
Madhabahu. Sasa unamaanisha kwamba wakati mtu anaamua kuokoka lazima kuna vitu lazima afanye upelelezi katika maisha yake.
Yes, apige kura. Wewe ndio umesema mambo ya kupiga kura.
Kwa sababu kama hizi piga kura kunawezekana kwamba hiyo madhabahu itamtafuta. Hata akipanda ndege aende Amerika, but siku ambayo itamhitaji atarudi kule nyumbani. Na akirudi katika familia yako itakuwa inazungumza. Hata kama alipata mali, hiyo madhabahu italamba mali yake mpaka akue kama vile alizaliwa tena.
Yes.
Maana maandiko yanasema kwamba kama majina iliandikwa katika mji, hii inamaanisha kwamba ule mji hauwezi ukakusahau.
Hawezi. Jina lako liko pale.
Hauwezi kukusahau. Yeah.
Angalia katika, na unajua watu, na unajua kama kuna watu ambao wanakuelewa vizuri venye nilikuwa nakwambia ni watu wa nyumbani kwenu. Unaweza ongea kizungu venye unataka kuongea. Unaweza kuwa na mali venye unataka kuwa na mali, lakini wakitaka kurudisha chini ni mara moja. Enda katika kitabu cha Waamuzi.
Kitabu cha Waamuzi.
Waamuzi 15.
Okay, Waamuzi 15 kuanzia kwenyewe.
Yes. Hapana, Waamuzi 15. Hebu soma mstari wa 11. Anzia mstari wa 11.
Ndipo watu 3,000
Ama soma 10, anzia 10. Anzia 10 kidogo ndio labda mpendwa pia atatuelewa nini tunazungumzia mahali hapa.
watu wa Yuda wakasema, mbona mmekuja kupigana nasi?
Watu wa Yuda, watu wa Israeli wakaambia Wafilisti, mbona mmekuja kupigana nasi?
Mbona?
Wafilisti, Kwa nini? Kwa nini mmekuja kupigana na sisi? Lakini Wafilisti walisema nini?
Wakasema, tumepanda ili kufunga Samsoni, kumtenda yeye kama alivyotutenda sisi.
Yes. Hapa ni mahali ambapo Samsoni alikuwa ameteketeza ngano ya Wafilisti. Na Wafilisti wakaenda kumtafuta Ili wamfunge waende wamwangamize, wamumalize.
Kumaliza yani.
Lakini angalia siri iko mahali pale. Walipoenda kumtafuta Samsoni alikuwa ndani ya mwamba. Na ukisikia mtu ako ndani ya mwamba, ako katika Kristo.
Inamaanisha kwamba
Amejificha katika Kristo, hawezi patwa.
Yes.
Lakini sasa kuna siri mahali pale ya kwamba kuna watu, enda mstari wa 12 inasema nini?
Wakamwambia, tumeshuka ili kukufunga tupate kukutia katika mikono ya Wafilisti.
Yes.
Samsoni akawaambia, niambieni ya kwamba nyinyi wenyewe hamtaniangukia.
Hamtaniangukia.
Nyinyi wenyewe hamtaniangukia.
Lakini kwa nini anasema nyinyi wenyewe?
Maana si wenyewe hawana hiyo uwezo.
Kwa sababu hawa ni watu wa nyumbani kwao.
Yes.
So watu wa nyumbani kwao wana akili, wanamuelewa Samsoni. Ijapokuwa Samsoni ana nguvu, amewapiga Wafilisti, amechoma, ameteketeza ngano zao. Hawa Wafilisti hawana uwezo wa kumshika yeye, lakini watu wa kwao, makazini, mashangazi, wajomba, mashosho, wababu, baba na watu wengine wote na majirani, hao ni watu umezaliwa wakikuona, hauna ujuzi mbele yao, na wazee wa mji wa kijiji, yes, wamekusanyika pamoja, wanasema hivi, tumekuja kufanya nini?
Watamshika. Yes. Yes. Wote. Wote. Mababu na majirani wote. Yeah. Na wazee wa mji. Na chifu huko.
Kuufunga.
Tutakukamata.
Hauna ujuzi, sisi umeteketeza kule ngano, lakini kwetu
Hautaweza. Tunakuelewa vizuri sana.
sisi tunakujua.
Na hii inamaanisha kwamba
Unapiga raba shanda raba raba, unasema piga, nenda katika ndimu, ukimaliza tuko na wewe.
hakuna, tuko na wewe,
Unaenda kufunga, wanasema wewe funga.
lakini
Ukishuka tu kwa mlima pap, duka imefungwa.
tuko na wewe.
Ukishuka kwa mlima pap, biashara imeharibika.
Kazi imeharibika.
Watu wa kijiji wanakujua vizuri, wanajua jinsi ya kudili na wewe.
Oh.
Wakati Wafilisti walikuja, walijua sisi hatuwezani na Samsoni.
Yeah.
Si watu wa Nairobi ambao unafanya kazi nao hawawezani na wewe.
Hawana shida. Lakini watu wa nyumbani,
Kuna kitu, kuna step watu wa nyumbani lazima wafanye.
ya nyumbani
Wakishaifanya sasa, wanakuacha katika mikono za watu wa nje.
wa Nairobi.
Watu wa Amerika wakushughulikie, watu wa Mombasa wakushughulikie, watu wa Kakamega wakushughulikie, watu wa Eldoret wakushughulikie, yes, mpaka Tanzania wakushughulikie.
Yes. Watu wa Kakamega, wa Uganda, mpaka Tanzania
Lakini kwanza, step ya kwanza, ili ufungwe, kwanza ufungwe.
ni nyumbani,
Usipofungwa utawapiga hao.
utawapiga hao.
Sasa kwanza kamba itoke kwenu nyumbani.
Sasa unamaanisha kwamba wakisha kukufunga hakuna kujielewa tena.
Sasa ujielewi. Unakuja unafungua biashara kama mama kingine kanafungua karibu na wewe kana kuangusha.
Inamaanisha
Si niweke 100,000. 100,000 imeisha.
na imeisha.
Imagine miezi tatu.
Na imeisha. Na hiyo kazi imeisha.
Mnachukua, wewe na wenzako mnachukua loan, muanze biashara, wale wanaendelea, wewe unakuja kubebwa vitu zako.
Yaani kumaanisha kwamba umefungwa
Wewe hauwezi pigana, unakuja unaambia mchungaji tuende, mchungaji kuja na anointing. Tumwage hata tukimwaga hapa anointing debe moja na bado haujafunguliwa, kamba imefungwa.
na hujafunguliwa. Hiyo ni ngumu sana. Imefungwa. Hiyo ni ngumu sana.
Na ni watu wa nyumbani wamefunga.
Yeah.
Mtu hafungwange mjini, mtu hafungwange kazini.
Yes.
Kama wewe ni mwalimu, nataka unisikilize pale kwa shule penye unafunza, nini kinafanya huwezi pata cheo? Huwezi pata kwa sababu umefungwa, na hauwezi fungwa pale penye unafanyia kazi.
Yes.
Huwezi fungwa pamoja na wenzako ambao unafanya nao katika biashara, unawaonea bure, hawana kamba ya kukufunga.
This true. Yeah. Yeah.
Mtu ana kamba ya kukufunga ni mtu wa nyumbani kwenu.
Na ndio maana mara mingi sana ningesema kwamba msikilizaji ya kwamba wakati unaamua kutafuta Mungu lazima pia unaangalia ground ambayo umezaliwa ndani. Maana mara mingi watu wengi wamekaa mpaka wameanza kuona kwamba ni kama Mungu hawezi kuwasaidia. Kwa sababu hesabu ya kwamba kule penye alizaliwa ndio taabu yake ilianzia. Na hii taabu inaweza katika maisha yako mpaka kwa uzao wako wote. Kwa hivyo unaweza katika kanisa kumuomba Mungu, lakini ukasema watu wa mjini wanakusumbua. Lakini watu wa mjini wamepatiwa kazi kidogo kwako sana, ili kukumalizia tu kidogo tu, kukumalizia.
Wana uwezo kidogo, yaani ni swara imekimbizwa, hawana ujuzi wa kuishika.
Yeah, kukumalizia tu.
Lakini baada ya kushika watu wa mji, watu wa kijijini kushika swara wakaifunga, sasa hawa wanakuja na kisu.
Yeah. Kukumalizia tu.
Hawa wanakuja na kisu kufanya nini? Kuchinja. Ndiposa Biblia inasema hivi, Yesu Kristo akatoa mfano mmoja akasema kwamba tazama, mpanzi alichukua mbegu akaenda shambani.
Akaenda. Yes.
Moja, mbegu zingine zikaanguka njiani, Zingine zikaanguka kwenye mwamba, zingine zikaanguka kwenye miba, zingine zikaanguka kwenye mdongo mzuri.
Yeah. Yes. Yes. Yeah.
Sasa kila mbegu ilitegemea ni wapi iliangukia.
Aha.
Kwa hivyo hata wewe inategemeanga ni wapi uliangukia.
Lakini sasa tukiangalia vizuri, kuna watu mara mingi sana wamesikia maandiko lakini hawana ufunuo wa maandiko, kwa sababu ya kwamba kama mbegu kama inaweza kuwa imepandwa, hatukatae, iliangukia wapi?
Wewe Iliangukia wapi? Iliangukia njiani. Biblia inasema kwamba ikiangukia njiani, wanyama hawa ni wa njiani, mandege watakula.
Ndege zikakula.
Sasa kuna watu wameangukia njiani, boma zao ni njiani, boma zenu ni njiani.
Yes.
Sasa hauwezi kuwa, kwa sababu kuna ndege ambao hula watu.
Hauwezi kuwa
Na unajua ndege katika Biblia inamaanisha nini? Laana.
laana.
Biblia inasema hivi ya kwamba yule mtu mwenye alifanya nini? Kuna watu wawili ambao walikuwa wamemkosea ni Farao.
Yes.
Mmoja alikuwa muoka mikate, mwingine alikuwa mnywesha maji.
Yes.
Sasa mnywesha maji akaambiwa kwamba utarudishwa katika ndoto. Lakini muoga mikate akasema kwamba atasema kichwa chako kitaenda kutundikwa juu ya miti, alafu ndege watafanya nini?
Juu ya miti watakula.
Watakula. Kwa hivyo ukisikia ndege wanakula ni laana, unaenda kulaaniwa.
Yes. Ni laana. It is a curse.
So watu wengi wamezaliwa wameanguka katika ukoo ambao ni wa barabara.
Yes.
Sasa kuna laana ya ndege ambayo kazi yako ni kula.
Yaani inamaanisha kwamba kumalizika.
Wewe unapata kwamba wewe kuchimba makaburi, wewe ndio wakitaka mtu kuchimba makaburi nyumbani, wewe ndio unaitwa.
Wewe unaitwa kupiga pombe.
Wakitaka mambo ya kupiga pombe, wewe ndio unaitwa. Mambo ya kimila, kama uko nyumbani unapata kwamba kuna mwanamke alikufa na hakuridhiwa.
Wewe ndio unaitwa. Wewe ndio unaenda kurithi.
Alafu sasa wewe ndio unaenda kurithi mwenye amekufa kwanza, wanakuambia wakufungie kwa nyumba, wanakupatia hapo chang'aa, alafu anakuambia wewe lala, kaa hapo sekunde fulani, dakika fulani urithi huyo mwanamke, alafu ndio tuende tufanye nini, tuende tuzike.
Maliza. Tuele kisirani
Kwa sababu wewe ulizaliwa katika ukoo wa nini?
wa barabara.
Wa barabara.
Yeah.
Alafu nyingine anasema kwamba ikaanguka penye kuna nini?
Miba.
Kuna miba. Miba ni watu wa nyumbani kwenu wanakuzonga.
Yeah. Huwezi tajirika.
Unajaribu lakini hauwezi.
Huwezi tajirika.
Wamekusonga.
Huwezi kuwa na pesa. Huwezi jenga nyumba nzuri.
Ndio mchanga ina rutuba.
Huwezi inuka.
Ndio mchanga ina rutuba, lakini sasa umeajiriwa kazi unalipwa 80,000, lakini mtu mwenye analipwa 20,000 anakushinda kwa sababu wewe miba zimekusonga.
Lakini haikusaidii. Yeah. Imekusonga.
Hauwezi enda mahali popote. Wengine wanaanguka kwenye miamba. Akijaribu unaona kama amestawi, baadaye mzizi inafika kwa mawe. Ananyauka.
Hii inamaanisha kwamba maisha yake haiwezi ikapanuka.
Yes. Tunazungumzia mambo ya nini ya nini? Roho wapi? Roho ya kijijini.
Wa nyumbani.
Sasa ndio unaona nani Samsoni anashikwa na watu wa kwao wakamfunga.
Yeah. Na watu wa mji.
Utakapoendelea tunatumai msikilizaji ataendelea kusoma, sisi hakuna haja kusoma, tumeshapeana. Ni katika Waamuzi 15. Unaweza anzia mstari wa 9 ama unaweza soma yote 15 na itakusaidia.
Na itakusaidia wewe,
Lakini sasa unapata kwamba Samsoni anatoka mahali pale amefungwa na watu gani? Watu wa nyumbani.
watu wa nyumbani, wa kijiji chao.
Anaenda kuwekwa katika adui zake.
Yes.
Watu ambao haukuzaliwa nao, watu ambao hawana ukoo na wewe, watu ambao wanakuuliza unaitwanga nani kwa sababu hawajui jina lako.
Yeah. It is true.
Lakini bahati mbaya umefanya nini? Umefungwa. Kuna watu wameenda kuajiriwa kazi, ama apply kazi, amepewa kazi, lakini shida ni kwamba anaingia katika ofisi tayari ashafungwa.
Yeah. Yeah.
Unapata mtu anang'ang'ana, amepata gari, anataka kufanya biashara, anataka kufanya kazi, lakini shida ni kwamba tayari alishafungwa na watu wa nyumbani.
Yeah.
Sasa wengine wakikuroga tu barabarani unapata ajali, unakufia pale. Si eti ungeweza kujitetea, ungeweza kujitetea, lakini shida ni kwamba ulifungwa.
Na kura haikupigwa.
Yes, sasa haujapata nafasi ya kupiga kura ukajua kwamba ni nini kinasababisha wewe.
Yeah. Kinasababisha kupitia hiyo mambo unapitia.
Ni nani alikufunga, alikufungia wapi?
Yeah. It's true.
Nikiwa Tanzania tukaenda pale, mama msichana mmoja tukamfanyia deliverance, tukapata kwamba aliwahi zaa mtoto mmoja, lakini kutokea mahali hapo anazeeka hajazaa mtoto mwingine tena.
Yeah. Roho ya utasa imemshika.
Wakati pepo alianza kuzungumza akasema, kaanza kucheka ni sisi. Huyu tulishamaliza kazi yake. Mbona tulimaliza kitambo? Unauliza nini kumaliza nini? Huyu hazai, tumbo lake tuko nalo. Nini?
Roho ya kijijini.
Wakasema kwamba eti wakati alipata mimba alitucheka sana, alituringia sana. Tukazungumza na yule mkunga aliyemzalisha.
Akamfunga.
Kwamba akizaa achukue damu waende waifunge.
Na wakaenda wakafunga.
Wakaenda wakaifunga na wakasema hivi, wakafunga wakaweka kwa kaburi la mtu. Alafu wakaiapia, wakafanya tambiko. Unajua matambiko na manuizo.
Yes.
Matambiko ni vitu ambazo unachinja, unaweka mahali pale. Alafu manuizo ni maneno ambayo unayazungumza katika uchawi.
Yeah.
Katika uchawi unaendanga na matambiko na kafara na manuizo, vitu vitatu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hizo ndo zinaambatananga. Ukitambika alafu utoe kafara, unaamsha jini ama unaamsha pepo.
Yeah. Yeah.
Alafu sasa ukishalipatia damu ama lipatia kafara ambayo umetoa mahali pale, sasa linakuwa na nguvu, alafu unanuiza.
Inakuwa na nguvu. Yeah.
Kunuiza ni maneno ambayo utaliambia nataka ufanye namna hivi.
Yeah.
Kwa hivyo wale walinuiza wakasema hivi, vyenye hili kaburi, vyenye mtu huyu mwenye yuko kwa kaburi amelala hivi, ikiwa huyu mtu ataamuka atembee, basi na huyu naye apate mimba, lakini kama hataamuka huyu asiwahi pata mimba.
Yeah. Huyu na wakakubaliana,
Sasa huyu msichana ni intercessor kanisani, anaabudu, anaomba, anafunga, lakini hawezi fungulika kwa sababu alifungwa kijijini.
lakini kura haijapigwa.
Hajui atafanya nini. Anatoa dhabihu. Ni hatari sana kutoa dhabihu wakati kura haijapigwa.
Maana inamaanisha kwamba hakuna majibu.
Unapiga ngumi hewa.
Hakuna majibu utakuwa nayo.
Hakuna. Unaweza toa nyumba mzima, unaweza toa shamba lako lote, lakini hakuna kitu kitatendeka kwa sababu kura haijapigwa.
Lakini
Kabla uende katika ibada ya kuvunja madhabahu, lazima upate mtu wa Mungu ambaye anaweza kutazama, akapiga kura, akakusaidia kupiga kura, akaelewa udhaifu unaokupata umetoka upande gani, akajua kwa nini hauwezi pata mtoto, ijulikane ni wapi.
yeah. Yeah. Yes. Yeah. Yeah.
Sio tu kwamba huwezi pata mtoto kuja vunja madhabahu ya utasa. Utasa ilitoka wapi? He?
Na unajua mambo ya kuvunja madhabahu watu wengi wamezoea.
Ni.
Na inamaanisha kwamba ni kama biashara.
Kwa sababu inaonekana ni kama biashara.
Lakini
Kila mtu anaitaka kwa sababu iko na pesa, iko na mavi, iko na.
jambo la maana sana mimi ningesema kwamba ni vizuri pia kuangalia ya kwamba mambo haya yanatokana nini.
Pigwe kura.
Na hii mambo hii lazima ukae chini ufanye upelelezi na ipigiwe kura. Ujue kwamba imeanzia kwako ama ilikuwa, ama kuna mtu ametengeneza, ama umechukua barabarani, ama ni kitu ambaye kimekuwa katika jamii.
Ama umerokota barabarani. Siku tutakuja kuzungumza tena mara nyingine, nitakuja kufafanulia juu ya mambo ya mapepo na majini, na kuna majini wa kutengenezwa na kuna majini ambao waliumbwa.
Yeah.
Unajua majini pia ni viumbe.
Ni viumbe ya
So nitakuja kuzungumzia hiyo kwa sababu Biblia inasema kwamba dunia na vyote, kwamba Mungu aliumba vitu vinavyoonekana na visivyoonekana.
na visioonekana. Yeah.
Lakini sasa hiyo ni topic mrefu na ni topic ambayo iko deep sana, ambayo inahitaji sana umakini wa kueleza. Lakini tuachane na hiyo. Sasa ndio unaona kwamba utakapoendelea na hiyo Biblia na mstari ya mambo ya Samsoni, pata kwamba ili Samsoni aweze kupiga Wafilisti ni kitu kimoja.
Yeah.
Roho wa Mungu alishuka, kamba zikawa nyepesi.
Yeah.
Zilipokuwa nyepesi zikakatika.
Zikakatika.
Kamba zikikatika, utawapiga maadui zako.
Yaani ile roho ya nyumbani kwenyu ikitoka kwako utapiga maadui.
Ikitoka kwako, kwanza dili na roho ya nyumbani.
Yeah, ikitoka.
Na ndio sababu ningependa sana msikilizaji mwenye anatusikiza tarehe 30, on 21st, katika kesha, katika 31st, sorry, katika kesha ya kuruka mwaka tunaenda kudili na roho ya nyumbani, kwa sababu roho ya nyumbani ndio gumu.
Yeah. On 31st. Yeah. Yeah. Yeah.
Tukidili na hiyo, hizi roho zingine zitaondoka.
Zitaondoka.
Hiyo ndio tunaenda kudili nayo peke yake.
Yeah.
Enda katika sasa, Samsoni chenye kilifanya aweze kushinda, alishinda kwa sababu alipiga hiyo roho ya nyumbani.
Na ikaondoka.
Kamba zenye alifungwa na watu wa nyumbani zilipokatika, akawapiga Wafilisti.
Yeah.
Katika kitabu cha Ezekiel, Ezekiel chapter number 12 inasema hivi, basi ya kwamba neno la Bwana likanijia. Mtu ataisoma 12 verse 1 ukiendelea chini. Sema kwamba mwana wa Adamu, unaishi katika nyumba ya waasi.
Yeah.
Watu hawa ambao unaishi ndani yao wana macho lakini hawaoni, wana masikio lakini hawasikii.
Na waone. Yes. Lakini hawasikii. Yeah.
Sasa kwa kuwa unaishi na hao watu, kumbe ukiishi na watu, ukizaliwa katika nyumba ya watu ambao wana macho na hawaoni, na wewe pia unakosa, pia unakuwa na macho lakini hauwezi ona, unakaa kama watu wa kwenu.
Na huwezi ona. Yeah. Yeah.
Wana masikio lakini hawasikii.
Lakini hawasikii.
Wana macho, watu wanaona fursa za kazi, lakini wewe unaishi mtaani mjini, unatafuta kazi hauwezi ipata, kwa sababu roho ya kijijini imekufuata mpaka mjini, imefunga macho yako, imefunga masikio usikie.
Huwezi ipata. Maana imefunga macho na pia imefunga masikio. Kwa hivyo imekufanya kwamba usione chochote.
Wewe ni kisiwi na kipofu, ijapokuwa unajua njia, ijapokuwa unasikia kelele za watu, lakini kisiwi na kipofu katika fursa ambazo zinakuja. Ni kisiwi na kipofu katika kuoleka.
Hawaelewi. Yeah.
Unafika miaka 40 something hauwezi oleka. Kwa sababu gani? Si eti haupendi, unapenda, lakini wewe ni kipofu wa kuona mume.
Lakini hakuna.
Wewe ni kisiwi wa kusikia kinachoendelea.
Yes.
Unaona hapo mahali Mungu akamwambia Ezekiel, sikiza mwanangu, sasa kesho mchana funga vitu zako uhame wakiona, kwa sababu mahali hapa usipohama utakufa na wewe hivyo hivyo.
Ama kumaanisha kwamba hii ni kama utasa.
Hiyo ni utasa.
Hiyo ni kama utasa.
Yes.
Na utasa unajua ikishika mtu chochote anaguza kinakufa.
Yes.
Chochote anapanga kinakufa.
Sasa anaambiwa hapa mahali hauwezi pigana, hama, hao watu wanakujua, ukipigana nao hautaweza.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ndio sababu unasikia kwamba mtu anasema kwamba anapiga nyoka, roho ya shangazi yangu. Hiyo roho ihame, ili uipige, ihame ndio uipige kama umehama, ili usiendeshane pamoja nayo.
Lakini huwezi piga ukiwa ndani, itakuweka chini.
Ukiwa ndani utapigaje? Itakuwa
Maana unakula hapo, maana unaoga hapo, kila kitu iko hapo.
unaoga hapo, unalala usingizi hapo hapo ndani.
Sasa huwezi piga ukiwa ndani, lazima uhame kwanza.
Ukiwa shida, ukiwa macho, watakuja kama unalala, watakuwekea sumu, watakutega, watakumaliza.
Yeah. Na watakumaliza.
Hama.
Kwa hivyo kuna vitu lazima uhame kwanza ndio uende upige.
Hama. Na hiyo ndio kitu ambacho tutakuwa tunafanya on that fast.
Yeah.
Na Roho wa Mungu amenisaidia. Unajua Pastor Jeff, sana sana vitu mingi ambazo watu wameshikwa nazo, sana sana mambo kama ya pesa hii. Na Roho wa Mungu amekuwa akinisaidia leo Jumapili hii nikiambia watu kanisani.
Yeah.
On that fast tutakuwa nimeambia watu kwamba wakuje na 80 bob, shilingi 80.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ukuje na noti ya 50, ukuje na 20 bob, ukuje na 10 bob.
10 bob.
Hizo ndio pesa ambazo zinatumika katika kichawi.
Yeah.
100 achana nayo. Hata kobola achana nayo. 1000 achana nayo, 500, 1200 achana nayo. Shilingi 50 na 10 na 20, hizo ndio hutendeka katika uchawi.
Na 10 na 20. Yeah. Yeah.
Kwa hivyo tutakuwa hiyo usiku wakati tunahama, tutakuwa na ibada ya kuhama na pia kukomboa hizo pesa zetu.
Na ibada. Yeah. Waliokamatwa mateka.
Waliokamata pesa zetu tuzitoe ili tukihama tunahama pamoja nazo, kwa sababu usiseme umehama alafu umeiacha.
Tukuja nazo. Unaacha mali yako huko.
Angalia Laban, wakati Yakobo alihama, Laban alikimbia kuangalia nini, kuna kitu gani ameacha, akapata Yakobo amehama mpaka na wake zake.
Vitu gani? Yeah.
Ndiposa Laban akakuja kumwambia kwamba najua ulifanya nini, najua ulitamani sana kuenda, lakini mbona umeenda mpaka na mbona umeenda na miungu zangu?
Yeah.
Ni miungu tu tunaipiga, miungu hiyo haufai kuhama nayo, miungu unaipiga ikufe, ili mwenyewe akija ipate huyu mtu hata hajaenda nayo, ni kuua ameua, lakini vitu zako hama nazo.
Yeah. Kumbe ilikufa. Kumbe imekufa. Yeah. Umechukua. Yes.
Kwa hivyo hiyo tarehe 31 tutakuwa tunahama. Ningetamani sana kama kuna mtu yeyote ambaye anatusikiza na ako Eldoret, ama atakuwa na uwezo wa kutoka Eldoret kuja kutoka mahali popote penye yako kuja Eldoret, kuja tukeshe pamoja na wewe, lakini tembea na 80 bob kando, yes, kando na dhabihu ambayo unaweza kuwa labda unataka unajua katika kuruka mwaka unaweza kuwa unataka kudedicate mambo yako.
Na itakuwa kesha ngumu sana. Yeah.
Hiyo ni dhabihu ambayo Mungu atakuzungumzia mwenyewe.
Yeah.
Hiyo si hatuendi ndani yake.
Yeah.
Hiyo enda piga kura, enda piga kura mwenyewe katika akili zako, ikwambie ni nini.
Na uone.
Lakini mimi nimepiga kura yangu nikapata kwamba ili kukusaidia kutembea na 80 bob, lakini usikuje nayo kama ni noti.
Yeah.
Kuja na noti moja ya 50, kuja na 20 bob, kuja na 10 bob kwa ajili ya hiyo kazi ya Mungu, kwa ajili ya ukombozi.
Na 10 bob. Yeah. Na ni kwa ajili ya ukombozi. Maana lazima maandiko inasema kwamba Musa akaambiwa kwamba na wana wa Israeli wakitoka Misri waje na mali zao. Sasa baada ya ukombozi kuna vitu ambayo inafaa uame navyo katika Misri ili Bwana akihitaji unampatia.
Yes.
Kwa hivyo ukombozi wa shilingi 10 na 20 na 50 itakuwa hali ya juu sana. Maana ni kitu ambaye hakijaifanyika.
Umeona hiyo ufunuo? Umeona hiyo ufunuo?
Yeah.
Hiyo ufunuo haijawahi fanyika.
Ni kitu hakijaifanyika.
Ni Roho wa Mungu ambaye ameunena, si jambo la kawaida.
Yeah.
Jeff, mimi naona muda wangu umeenda, nataka niende katika kupumzika. Kwa hiyo si utatuombea ama nini bwana?
Ningesema kwamba Nataka tumshukuru Mungu sana na kwa hii masaa ambayo imefika. Bwana atawabariki sana na atawafungulia milango sana. Bwana, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru masaa ya jioni kama hii ya kwamba Bwana, katika ushirika tumekuwa pamoja na wapenzi ambao Kristo pia wametusikiza.
Baba yangu nasema siwezi nyamaza,
Tunaombea maisha mazuri na tunaombea pia msimu huu Kristo ukaweze kuwapigania, watoe katika kila maagano yote ambayo imekuwa imevaa maisha yao na ndoto zao, Kristo ikapate kuwaachilia na wakapate kufunguliwa Bwana, wakapate kuwa huru.
sina baba zaidi yako, shida yangu ninasema,
Asante kwa hiyo wakati mfupi, Bwana ukawezesha na kuwafanikisha.
haleluya, nasema
Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini.
uko
Amen. Amen.
Endelea kutumainia kwa Bwana.
Wana Christ Foundation pamoja na wote ambao wamekuwa kutusikiza, karibu sana tarehe 31 tuwe na kesha, na tafadhali mwalike mwenzako mahali penye yuko, alafu najua kwamba Mungu atatusaidia, itakuwa salama.
Baba yangu, moyo wa baba, shida yangu.
Shalom.
Shalom, shalom. Mungu akubariki sana.